Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Shakib. Tuko hapa na Shakib Cham. Shakibu bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, huku nimeamua leo nitembeleeko. Watanzania huku ni wengi sana bwana. Alafu wengi wanakuwa wanaongea yale maneno ya shombo, yale maneno ambayo kwa namna moja au nyingine anakuwa kama yanamkatisha tamaa Shakibu asiendelee kudumu katika penzi lao. Lakini kuna baadhi wanakuwa wanaandika kwa Kiingereza zile kumchamba, lakini kuna wengi wanaandika kwa Kiswahili. Kwa hiyo maana yake nadhani zile za Kiswahili anakuwa hazielewi, maana yake labda hadi translate. Akisha translate basi anakuwa anaelewa maana yake, lakini pasipo kutranslate anakuwa haelewi. Na nadhani pia hata Zari Boss Lady ameshamwambia bwana, sikiliza, mimi ni star. Kuna Watanzania kule hawalali hawali kwa sababu yangu. Kwa hiyo hakikisha kwamba utakapoona madude dude na nini watu wanakuchamba chamba, achana nayo. Achana nayo. Jaribu kufuata tu kila ambacho sisi tunakuwa tunaishi. Kwamba bwana sisi tunataka nini, mipango yetu ni ipi, basi. Watu hawa achana nao. Watu ni wabaya sana. Watu hawataki mema. Watu hawana jema. Ukimwambia hivi mtu anazusha hivi, ukimwambia vile mtu anaibuka na lile. Kwa hiyo maana yake cha msingi ni kuishi maisha yetu. Nadhani Zari alishampanga bwana. Nadhani Zari alishampanga kwamba watakuita mtoto mwenye umri sawa na mtoto wangu, achana nao. Watakuita sijui ni, achana nao. Watakuita school boy, achana nao. Cha msingi tu focus kwenye maisha yetu. Unaona bwana. So na Shakibu naona hapa hana time kabisa kuwajibu watu. Watu wanakuja pale wanajimwaga, wanatukana na nini, lakini yeye yuko busy na maisha yake. Unaona bwana. Inavyoonekana ni kwamba tayari kashapangwa kwamba bwana sikiliza, tunaishi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, full stop. Ukisikiliza sana ya watu, hatutafanya maendeleo. Ukisikiliza sana ya watu tutaumia. Unaona bwana. Sasa kuna video hapa ambayo Shakibu bwana akaweza kuposti akiwa anaenda kwenye gari yake na nini. Alafu akasema kwamba like a ship we gonna sail again. Like a ship we gonna sail again. Akaweka emoji ya kunyosha vidole juu, lakini pia emoji ya kushukuru. Huyu akaja akasema kwamba high school boy got a problems. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba malaya wewe, fukara dunia nzima wewe. Huyu akaja akasema mshenzi ni mtoto wako ama lika lako. Anasema Wakenya mna wivu sana hadi kwenye vitu ambavyo havina uhusiano na nyinyi. Huyu akaja akasema pumbavu wewe, acha kumuita high school boy. Huyu akaja akasema kwamba you can say it again. Kwa sababu kwamba alafu eti anajiita entrepreneur. And she is got zero negativity. Okay, huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Mtume Muhammad alikuwa na miaka 25 akaoa mwanamke mwenye miaka 40. Anasema that is sunna, Allah akutangulie mzee. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba hata Mtume Muhammad alikuwa na miaka 25 na akaoa mwanamke mwenye miaka 40. Nadhani alikuwa anaitwa Bi Hadija. Huyu akaja akasema kwamba ila tu mke asije kumuingiza motoni akapata dhambi za dunia. Anasema kwamba Mtume alikuwa ni kiongozi wa familia, mke alifata mwenendo wake. Je, mzee baba hapo ataweza kumuongoza bibie? Ni maswali na majibu. Ni maswali na majibu. Wanasema kwamba Mtume Muhammad yeye alikuwa ni alimuoa mwanamke mwenye miaka 40 sawa, lakini alikuwa ni kiongozi wa familia na alitiliwa, yani manake walimtii wanawake wote na walikuwa wanafuata kauli yake. Sasa watu wanauliza je, Shakibu ataweza kumuongoza Zari the Boss Lady na kamtii? Unaona bwana, na kamtii. Anasema kwamba ila mke asije kumuingiza motoni akapata dhambi za dunia. Anasema kwamba Mtume alikuwa ni kiongozi wa familia, mke alifata mwenendo wake. Je, mzee baba hapo ataweza kumuongoza bibie? Huyu akaja akasema kwamba tuwaombee dua. Umesikia interview ya mke alivyoongea, akaomba mahari ya Qur'an.
Kila kitu alichonacho Mwenyezi Mungu amebariki. Kwamba umesikia interview ya mke alivyoongea, akaomba Qur'an, kwamba mahali yake aliomba Qur'an. Anasema kila kitu alichonacho Mwenyezi Mungu amembariki. Anasema kwamba Qur'ani tu ndio hana na ni mtoto wa Kiislamu. Kila raheli kwao, mengine yote tumwachie Allah. Unaona bwana. So yeah, huyu hapa anasema Zari Boss Lady atamfuata. Cha msingi tumuombee tu dua, tuombee dua familia iwe ya maelewano, kwamba hata katika mahari Zari Boss Lady aliomba Qur'an, maana yake zile pesa zote alizonazo amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, ila Qur'ani tu ndo hana. Kwa akaamua kumuomba mumewe Qur'an ndo iwe mahari. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kitu kimoja ambacho nakipenda kutoka kwako mzee baba, hujibizani na wajinga. Anasema wasikie vibaya na huko wewe ndio kiongozi. Huyu akaja akasema kwamba je, unadhani atapenda kwamba atapenda kujibu, lakini atajibu katika lugha gani? Unaona bwana, kwa sababu wengi wanachamba kwa Kiswahili. Kwa sababu kwamba Zari hamnunulii kibenteni chake mkoba mwingine jamani. Anasema kwamba toka nimjue Lutaya, anasema kwamba hajawahi kubadilisha huo mkoba. Huyo akaja akasema he is okay with it. Anasema mwanaume anajua what he is doing. Huyo akaja akasema kwamba go see your mom, I mean Zari Boss Lady. Da, ila watu. Huyo akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba amen King K. Anasema kwamba wish you the best forever. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba are you still married? Anasema kwamba always solo. Mwingine akaja akasema kwamba Zari the Boss Lady si mwanamke wa kwanza kuolewa na kijana mdogo. Anasema kwamba kulikuwepo na yule GK Chopa. Anasema kwamba ilikuwa ni hivyo hivyo kwa sababu tu hamfuatilii. Anasema waacheni watu wapendane jamani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.